Faya moto wa leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, niko na afya njema tele. Nipo ndugu yenu Jumatatu imetalale nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fine, niko moto kweli kweli. Namshukuru sana Mungu wangu.
Mnyama Simba, mambo yanayoendea vizuri kwa upande wenu. Hapo jana mmeshuka dimbani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika katika kuitafuta hatua ya makundi, mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini kutoka wanapaita Eswatini huko. Tuzungumze kwanza namna ambavyo ulitazama performance ya kikosi chako na matokeo kwanza haya umeyapokeaje?
Kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na kingine nawashukuru sana viongozi wangu sana sana sana. Kwa kifupi, kama mimi mzee wa mipasi bilioni wamenifanyia surprise kwa kutuletea ule kocha ambaye ule mpira kwa kweli wana Simba, kwa mfano mimi binafsi nilishaukosa, hata pasi kidogo zilikuwa na zihesabu zilikuwa hazikizi vigezo vya hesabu zangu za mipasi. Kwa hiyo kitendo cha kumleta yule kocha, pamoja kwamba na maneno alikuwa mengi baadhi ya watu kwamba yule
Usera mwingi.
kwamba sijui awe akai kwenye benchi sijui afanye nini, maneno yakawa mengi, lakini viongozi wetu ni wasikivu, ni wa redio hali ya juu, wameelewa Simba tunahitaji kitu gani. Maanake ukiangalia tumecheza nao mechi mbili wale jamaa wa Gaborone, unaona mechi zote mbili sisi ndio tulikuwa tunapumulia gesi, walikuwa na quality hali ya juu. Viongozi wetu wakaligundua ile, tumefanya kutumia ubaya ubwela, tumemuiba yule, maana tumefanya kumchukua kinguvu na ukubwa wetu wana Simba ndio umezilisha. Kocha amekuja kuibadilisha Simba yetu, wana Simba tumefurahi, pira letu limerudi. Hata B2 bomba Kideni umeona amekuja kivingine kabisa. Sasa ukiangalia Jonathan Sowah, Mr. Chana Chana, Simba mweusi, umemuona quality alikuwa nayo dogo huyu Mligo kwa kina mwana FA Tanga unaona unaweza ukasema kwa haraka haraka, yani kwenye kikosi chetu kama muda mrefu, kumbe tofauti ni mpya tu, lakini umeona quality, yani asilimia kubwa wachezaji wetu wameonyesha ile kwamba Simba tulikuwa tunahitaji ndio ile pale. Tumepiga mpira mkubwa sana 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 na imezilisha. Kumbe huyu mwalimu hata ukiwa nje, sio hapa tu, yani ukiwa nje tu anakupa burudani, anakupa faraja. Amini usiamini, mimi baada ya mechi ya jana mpaka leo hii yani sijisikii njaa ya aina yoyote, sijanywa maji ya aina yoyote, sijala chochote. Yani nikikumbuka lile game naona kama tayari chakula midikodiko na mikolonya, yani najiona nimeshiba muda wote.
Pira linashibisha.
I say, yani mpaka sauti naona kama inataka kupotea. Sitaki kudanganya, vile vitu tulikuwa hasa mimi mzee wa mipasi milioni nilikuwa nimevimisi kweli. Yani nimeendelea kufarijika jana, da Simba yangu ndio hii. Jana kama ulimwangalia Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu alifurahi sana. Ukiangalia kulikuwa kuna Jesus Askofu Mweusi, ukiangalia furaha yake, ukiangalia hata mjumbe Buba na wengine wote, yani kila mtu alikuwa amefurahi na imezilisha yale nilikuwa nikiwaambia sana wana Simba zangu kwamba Simba tupo ulimwenguni kote. Navyoambiaga sio Simba tupo labda nani Stuttgart Germany kwa kina Kenneth Baba Paroko watu walikuwa wanabisha. Ukija nikiwaambia jamani Simba wapo kona zote, Atlanta Georgia huko kina Gusto Kabaraka wapo Simba. Ile jana imezilisha.
Mashabiki wamesheheni.
Yani kwao kama kwetu, kwao kama kwetu, umati wa Simba afikiri alichokuwa anakihitaji kinakwenda mle mle. Tunataka goli, kona goli, kona goli, kweli bado moja liwe la tatu kweli.
Mambo yanajipa.
Yani I say nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Pate amenifurahisha sana. Na watu walizoea kuona tatuu. Jana zile tatuu zote kazifanyia ubaya ubwela, zote kazifanya na pale kazificha.
Zimefichwa.
Na hii tumekuja kuambia eti yule ndo meneja wa timu. Ali meneja.
Meneja itakuwa hatari.
Je, akiwa kocha hili balaa hili naweza hata wiki mbili nisile chakula kama hata kwa kocha.
Basi sio kwamba ni mapema sana kuzungumza kuhusiana na performance ya meneja mpya Pantev, kwa sababu ni mchezo mmoja tu. Huenda pia watu wanazungumza wanasema mmekutana na timu mchekea, ndio maana mmepata ushindi ugenini mabao 3-0.
Inategemea kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa sisi watu wa football, nachotaka niwaambie hata mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kwanza kwa usajili tuliofanya, ujue tumepata bahati, tuna wachezaji wote wana quality ya juu. Huyu mwalimu sabu zake kwanza zina ushawishi na anaingiza sabu kwa muda sahihi. Sabu zake amepunguza sana sana mbili, yeye anapiga sabu tatu, tia watu watatu, na kweli wanaenda kufanya maajabu. Anatia wawili, ukiona ametia mmoja basi kuna majeruhi.
Na ukiangalia hao wanaosema kwamba ndo kwanza mwanzoni, unajua dalili za mvua ni mawingu na mchezo wa mpira unaonekana.
Mm. Mawingu. Mm.
Sasa kama wewe unasema dada yangu kipenzi changu kwamba eti ndo kwanza mwanzo, mbona familia yetu upande wa pili tena jamaa wanataka kumtumia vilago?
Mm.
Si mwanzo, wamwache waone.
Tayari.
Kama sasa si wanasema ndo mwanzo kwamba itabadilika.
Eh. Eh. Mm.
Kwani kuna mtu hataki kuishi vizuri, kuna mtu hataki kula vizuri, kuna mtu hapendi mpira mkubwa.
Hayupo.
Mpira wetu Simba ulishapoteaga, lile pira midikodiko, pira biliani lilishapoteaga. Jana wana Simba kila mtu anaongea anavyotaka yeye mpira kwamba bwana pira tato, mwingine sio kwamba sio mpira kwa Zuru na tari.
Mm.
Kila mtu anaongea, yani kila mtu anaongea.
Mm.
Alafu Zuru wenyewe wana Simba sasa hivi tuna maneno yale ya mvuto, yani maneno kana kwamba ukalaishi wenzako.
La kwake. Mm. Mm.
Ukalaishi wenzako. Wana Simba furaha ile imerudi.
Wenzako eh.
Pasi yani imerejea tena kwa kishindo.
Furaha imerejea.
Kwa kishindo, kwa kishindo. Kwanza hapa wakati tunakwenda kule tumeongezewa tena technical bench, kuna kocha ama goalkeeper huyo mrefu, yani kapita sio tuna striker refu kupita goli.
Mm. Mm. Eh.
Sasa hivi tuna kocha yani mrefu mara nne ya Budo.
Kupita goli. Hatari.
Mara nne ya Budo, yani Budo ule unamweka mara nne ndio unakuja kumpata kocha wetu wa goalkeeping.
Eh.
Hili ni jambo la faraja. Yani kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuitengeneza ile timu.
Mm.
Unajua hii hatari nafasi ya tano ya kafu isionekane kwamba labda imekuja tu ghafla.
Mm.
Inabidi hata quality yenyewe ionekane.
Inajionyesha. Mm.
Yani haina kificho. Mpira tuliopiga wako baadhi, nafikiri tangu baada ya mechi yao bado hawajavua zile nguo mpaka leo hii, hawajala maskini ya Mungu, hawajakoga.
Mm. Hali imekuwa ngumu.
Si masiara unatoka uwanjani hivyo.
Mm.
Kwa mfano kama jana pale ulivyoona, ulivyoangalia pale jana uwanjani, wale mashabiki watoke uwanjani afu rudi nyumbani ulale na viatu, ulale na jezi.
Mm.
Pila kama likiwa bovu lazima hao yakukute.
Mm.
Akija mwandishi wa habari ndo anataka umfukuze, mara mwandishi wa habari anakugongea chumbani.
Mambo magumu.
Hali ngumu. Sasa utoke, kwa mfano utoke kule ulikotoka mpaka unafika Dar es Salaam ndio uje kuingia labda leo hii.
Mm.
Siku zote hizi hujakoga, nguo hujavua.
Mm.
Yaani hii inategemea na quality ya mpira ambao mtakayokuwa mmecheza. Sisi wana Simba bwana, kwa mpira tuliocheza kuna dogo Morris Abraham.
Mm.
Yule dogo ananifurahisha sana, na kama kuna uwezekano uongozi wetu kwa kupitia Murtaza Mangungu, yule Jonathan Sowah Simba mweusi, tufanye mpango at least apate uraia, apate uraia wa Tanzania.
Anakukosha sana. Mm. Mm. Wa Tanzania. Na yeye jana amekukosha zaidi.
Fundi wa mpira yule, fundi wa mpira, mtu hana nidhamu, hana nidhamu.
Eh.
Sasa si unataka nidhamu, tunataka mtu atucheze mpira, tunataka sisi mpira.
Jana nataka pira safi.
Hii nidhamu, nidhamu mtu anafundishwa kwao.
Nidhamu ataitengeneza. Mm.
Unajua kila mtu ana nidhamu, unafundishwa kwao, unafundishwa shuleni, ndo kuna kwa mpaka shuleni, kuna kwa mpaka na walimu wa nidhamu.
Mm. Mm.
Simba sisi huku kuna walimu wa kufundisha football. Sasa kama kungekuwa na uwezekano ule ingepewa uraia, tukipata namba 9 kama lile pale lile Jonathan Sowah chana chana Simba mweusi, Tanzania tutafika mbali sana, mbali sana sana.
Mm. Mm. Mtafika mbali.
Hii ni baadhi tu maoni ya wadau mbalimbali kama ndugu yangu Juma Katenga wa Dodoma, furaha aliyokuwa nayo na rafiki yake kipenzi Mlisho Transporter kama Ngafeli.
Mm.
Hawa ndio maoni yao. Na Jonathan Sowah, Tanzania timu ya taifa.
Wanatamani kuona Jonathan Sowah anaitumikia Tanzania.
Unajua ana vitu vyote.
Mm.
Ana vitu vyote. Kwa wale ambao walipata bahati, wewe si ulipata, ulishapata bahati ya kumuona Okwi, Emmanuel Okwi.
Yes. Eh.
Ndio sasa kama Jonathan Sowah ana mambo mengi ndani ya 18.
Mambo amerudi. Eh.
Kwanza analazimisha kuingia ndani ya 18. Na akiingia ndani ya 18 anaangalia aidha atoe pasi ya kisigino, aidha atoe pasi la kama dogo Morris, ile mipasi yake mpira kama anaupiga kofi.
Mm. Mm.
Yani ndio ile yangu mimi naosemaga ni yani ball technical, ball balance, ball food, ball brain, ball nini nini bibi zile.
Mm.
Yani tuna ndio tunavyopenda, ndio style.
Mambo yapendayo. Eh.
Unajua sisi wengine hatuna style nyingine kushiriki ibada na kupenda Simba yetu na vitu vinavyofanyika namna hiyo, mwana Simba unategemea nini?
Eh.
Ndio maana kama leo mimi sikuvaa jezi yangu, leo nimevaa kuvaa vazi la sikukuu.
Mm.
Unajua leo ni sikukuu, leo ni sikukuu kwa wana Simba. Ile burudani ambayo tulikosa.
Mm.
Jambo la faraja ni narudia tena kuwapongeza viongozi kwa kutuletea mwalimu wa kuelewa, kupewa zile mikanda yote, yani kupewa zile mechi zote tulizocheza na wote kawaangalia wote. Kwa wale walikuwa na wote, sasa hivi wote tayari kashawajua kwamba huyu akianza anakuwa hivi, huyu asipoanza anakuwa hivi.
Mm.
Na kama hizi siku mbili tatu yule mwalimu wale wote kashawachezesha wote mazoezini, Bunju pale wote kaelewa huyu ana mapungufu gani, huyu ana nini, huyu nimjenge kitu gani, huyu nimueleweshe vipi, iwe vipi.
Sasa ukiangalia kile kikosi jinsi kilivyopangwa jana, na pale ukiangalia golini, ukiangalia Yakubu sasa hivi ashaanza kuwa tayari na confidence, kwa hiyo anakuwa anaelewa uhakika, na kama hivi wengi tayari kusema Tanzania wani, Tanzania wani tayari kasha tayari.
Mm. Mm.
Na ukiangalia hata dogo Nangu, kitendo cha kufunga goli jana tayari kishajengea uweledi wa hali ya juu kujua kwamba mimi tayari Simba tayari nishapita moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe kama ulimfuatilia maelezo yake, anasema wakati anaambiwa kwamba leo utacheza mechi hakuamini macho yake.
Mm.
Kwa hiyo akatoa hofu, akarelax. Ndio yale tuliyoyaona. Kwa hiyo kwa mwalimu hii sasa kwamba ile kwamba kikosi chetu sasa, hata mimi yale maneno yangu yanazidi kutimia kwamba kikosi chetu cha Simba Sports sasa hivi sio kauka nkuvae, kwamba huyu kama hayupo basi shughuli tena inaambatana na mvua.
Mm.
Kikosi chetu sasa hivi yoyote yule atakayepangwa sisi anatupa faraja.
Mm.
Kama Dese Mukwala jana ulimuona?
Eh, Stefan Dese Mukwala sikumuona jana.
Ulimuona jana? Hajacheza.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anakuwa anaelewa.
Mm.
Kwa sasa siku mwalimu ukiona kwa mfano Dese Mukwala si umezoea kwamba ndo mambo yake ndo mbele baba. Siku ukimkuta Mukwala labda anacheza center half usije ukashangaa.
Mm.
Huyo ni mwalimu wetu, manager.
Manager.
Na hapo bado hatujampa ukocha. Kwa hiyo ni faraja kwa sisi wana Simba, tunaendelea kufarijika, tunaendelea kufurahi.
Mm.
Na hii ninachotaka niwaambie ndugu zangu wa Zanzibar wakina Jabu Hamisi, wao waendeleze dua na sala kama kawaida. Jabu Hamisi mwenyekiti wa wazee wa Zanzibar, waendeleze dua, tuna sala. Hili ndio jambo la umuhimu linalotakiwa kwa wana Simba. Kikosi tumekiona na kingine tumweke Mungu mbele, injuries zisiwepo.
Mm.
Injury zisiwepo.
Zisiwepo.
Japo najua mazingira ya football injuries zikiwepo kidogo zinamharibia mwalimu program yake ya kujua mechi niende na nani niende nani.
Mm.
Sasa hivi Simba yetu si umeona kile kikosi kilichoanza kule Eswatini.
Mm.
Usije ukashangaa kitakachoanza hapa Dar es Salaam siku ya Jumapili, siku ya mtoko hiyo.
Mm.
Kwangu mimi na kwa miaka 13 na miezi 5 na Jumapili ya 3 kuingia kanisani bila kusali Jumapili moja, Jumapili ya ambapo tunakupo tuko Lupaso.
Lupaso.
Na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona tayari mashabiki tutakuwa hivi tupo.
Mm. Mm.
Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ndo nyie hapo.
Sisi hao.
Mm.
Maana tuna slogan yetu nyingine, sisi hao.
Eh.
Na nyimbo yetu ile Simba naipenda, usifikiri utani. Ingekuwa embe dodo ningelila na majani. Huku tuna enjoy tu wana Simba.
Mna enjoy.
Yaani kwa kweli mimi nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ukiangalia timu yetu ya Simba Sports kwa sasa hivi tayari feni liko upande wetu.
Mm.
Nadhani ushanielewa kama una feni la stendi lile lageuka hivi na kwenda hivi.
Mm. Eh.
Sasa feni likikaa upande wako ndio hii ambacho wana Simba tunachokipata.
Lenyewe limetulia. Mm. Linakupepea tu.
Wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Siku mbili hizi wana Simba wengi sana tumenenepeta.
Mm.
Kama nilivyorudia, narudia tena kukwambia. Baada ya game jana mpaka sasa hivi sisikii njaa ya aina yoyote ile.
Umeshiba basi.
Yaani najiona kama nimekula vitu vya maana tumboni kwangu. Pila lile tulilipoteza muda mrefu sana. Asante Mungu wangu umenirudisha kwenye Simba yetu ile ya yenyewe ile.
Unaoitaka.
Wanasema tuna enjoy, unaongea neno lolote.
Mm. Mnavimba.
Sasa hivi kwanza wakikuona wanakukimbilia, wanatoka nyoya, ndio matatu kumbe hapana.
Ndio. Eh, sio.
Mimi shabiki tu, sio tatu.
Sawa basi tuwazungumzie wapinzani wako kidogo. Wenyewe wamepoteza mchezo wakiwa ugenini bao 1-0.
Na ulisema kimataifa mtakuwa waga upo pamoja kuwaombea.
Kweli sio utani. Mimi kimataifa hata Tunguli FC ikicheza mimi nakuwa upande wa Tunguli FC.
Mm.
Mradi tu napeperusha bendera ya nchi. Kwa watani bwana huruma, nikiangalia uwezo kaamini.
Umeumia.
Juzi hata mheshimiwa Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alikuwa anataka kwenda kwenye mambo yao ya kampeni haya, alitaka kwenda kugaili
Mambo magumu.
mpira. Watani wanacheza mpira yani unatumbukia nyongo, mpira mbovu, yani mbovu. Yani kama umepika ugali unaweza ukasema labda skandanga, yani ule ugali ambao hujawiva, ugali ambao au kama ubwabwa labda umekuwa kama ule memo, sio anaweza kupika memo ule unaita ubwabwa ule unakuwa kama wa mimaji, ndio hiyo bokoboko unakuwa unakuwa ubwabwa ule hauna testi, hauna ladha, ubwabwa kama umetiwa chumvi, hauna chumvi, hauna sukari, haueleweki, upo upo.
Mm. Kitu kibichi. Mm. Bokoboko ule. Bokoboko tunaita. Mm. Mm. Haueleweki.
Watani bwana wanapitia nyakati hizo wanazopitia kimataifa zinasononesha sana, zinasononesha, yani huruma, huruma mno.
Huruma.
Na hivi nikiangalia presidenti wao ndio hivyo alipata nafasi ile kule kachaguliwa, si mambo ya
FIFA.
FIFA.
FIFA huku, si ndio yupo kafu.
Mm.
Sasa kama ndo kiongozi kweli wa FIFA ndo kafu, mpira lenyewe ndo lile. Nimepata taarifa kuna jamaa kampigia simu si kutoka nchi gani yule, hizi nchi za
Mm. Ukampigia nani simu?
kampigia, nasikia engineer wa Ukraine akamwambia bwana, hiyo ndo timu yako?
Mm.
Hapana, hapana, timu yangu inacheza kesho, eti Simba. Yaani maisha kaikataa, kaikana, nasikia kaambia bwana, engineer, bwana, Yanga Africa one team one, ah, no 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 no, kaikataa, kaikataa yeye mwenyewe kaikataa timu.
Ah, basi. That is not my team. Eh.
Kwa nini kaikataa?
Eh, kwa nini kaikataa?
Pira lililochezwa lile hakulizika nalo yeye. Unajua mimi mamangu kwa upande ule ule, amini usiamini, mama yangu nilikuwa nampigia simu leo siku ya tatu hajapokea hata simu yangu, yani kila basi nikimtumia message, mama shikamoo hapo.
Mm. Hataki.
Pira lile bovu alifai hata kwa kurumagia. Lakini msemaji alisema, msemaji wao kwamba nafasi ya ukocha yeye anauweza, baada sisi yule kocha wetu kuondoka, Fadlu David Guardiola Gombani, anavyo vigezo.
Mm. Mm. Kuondoka Fadlu alisema ana vigezo.
Sasa kama yeye ana vigezo na wale wanavyojua watani, akidumu maana ile timu sio ya waandishi wa habari. Nakumbuka ile waandishi wa habari Gymkhana alikuwa yeye kocha.
Eh.
Asifikiri ile timu ya watani ndio yeye akawe kocha, maana alitaka kocha kwetu.
Mm.
Goma tayari liko uani kwao, basi na yeye awe kocha kwenye timu yao, kama atadumu dakika 15 kwenye ile timu sijui. Lakini hii watani wao wanashindwa kuelewa.
Mm.
Hapa waombe Mungu hii kimataifa ifike mpaka dirisha dogo, wakamrudishe ule Aucho, wafanye mpango hata Chama naye vivyo warudi, baadhi ya wachezaji warudishe.
Mm. Arudi.
Wamekosa wachezaji wenye quality kama Aziz Ki, wamekosa wachezaji wenye quality kama ya Aucho. Unajua Aucho alikuwa anasaidia ule ulinzi wao. Unajua sisi ni watu wa football.
Mm.
Ukifuatilia mpira kuna vitu unakuwa unavielewa.
Mm.
Yaani watani ule Aucho ujue aendi juu sana. Yeye anakava hapa, anasaidia ule ulinzi. Alafu pasi zake za fupi fupi, alafu anaangalia ule ulinzi. Na kwa kitendo cha kutokuwepo yeye, nafikiri umeona mjomba tayari kashakula tayari mechi tano hachezi.
Mm.
Sasa ile kwa hizi mechi tano ambazo yeye hachezi mjomba, mechi tano sasa yupo. Sasa hawa atakayebakia, amini usiamini, wanaweza kaja wakampa tabu sana golikipa wao.
Mjomba Gani? Mm.
Unajua golikipa wao
Diarra
naye yule uhimili wake ulikuwa unasaidiwa sana na mtu kama Aucho, anafuta sana makosa yao mengi. Sasa hawana design ile pale.
atachoka.
Kwa hiyo watani wanapitia nyakati ngumu kimataifa, kama wanavyosema niko nao na niko na timu yote, lakini kama kwenye ligi wataendelea hivi, utakuwa na fly kweli kweli.
Mm. Kwa maombi yako kimataifa, wana mchezo wa kujiuliza wakiwa nyumbani, unaiona nafasi yao, wanaweza kufanya kitu? Tayari kocha ambaye wameona kwamba ndio tatizo la timu tayari wamemwondoa.
Inabidi hapa watulie kweli kweli, maana wale jamaa wana wale jamaa sio ndo wanaitwa uchizi vunga.
Uchizi Vunga.
Yule jamaa sio yeye peke yake, yule jamaa nimewaangalia pale kati yule wana mafundi.
Mm.
Wale jamaa kati, unajua mpira kati ule utumbo wao wale jamaa wale wa Malawi wale, utumbo wao ni utumbo mpana, alafu ni msafi, au kai na uchafu.
Mm. Mm.
Ukija wamehamisha, ukija imeondoka, imeondoka. Unaona wachezaji wenye quality nzuri, na ukiangalia kule, mimi nakumbuka Malawi sio kubaya sana, tushakuja kumchukua. Kuna mchezaji mmoja mimi nilimpa jina, nimesahau kidogo jina ile, ilikuwa nini jina nilimpa, alikuwa anaitwa Duncan Nyoni.
Mm.
Tulishamchukua Peter Banda kule. Wana quality ya wachezaji ambao wana weledi wa hali ya juu. Na watani hii mechi ya marudiano, ili wakitaka kutoboa, kwanza waheshimu wale jamaa, wasije wakasema kwamba waje tu wafunguke moja kwa moja.
Mm.
Wale jamaa ujue nao hawana uoga.
Mm.
Imekuwa kama timu yetu. Unajua timu yetu sasa hivi tunakushambulia iwe ugenini iwe nyumbani, sisi yani kwenu kama kwetu na kwetu kama kwetu sisi.
Tunakufuata tu. Mm.
Hiyo ndio Simba sasa hivi. Kwa hiyo sasa hawa watani wasipoheshimu wale jamaa, mapema tu Jumamosi hiyo, mapema tu kila mtu ang'oke.
Mm. Wanang'oka. Lakini wewe matamanio yako ni kuona mnasonga mbele wote.
Kimataifa timu zote nimeona Singida jana amepata sare ile nini.
Mm.
Chama kafunga goli moja zuri tu.
Azam mambo safi.
Mambo safi, wamepata goli zao mbili zile, wamecheza Zanzibar.
Mm.
Mchezo mpira mzuri tu. Kwa hiyo kimataifa mimi bwana, kwa kifupi nakuwa na timu zote za hapa. Zote nakuwa nazo za hapa.
Unazisapoti.
Nawatakia kila laheri watani na Azam pamoja na Singida. Kimataifa tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Manake hawa wote sisi ndio tunaowaponza.
Mm.
Yaani kule kaskazini Timu zote zile za kaskazini akili yao yote wanaomba dua tu wasikutane na Simba Sports.